Hivi sasa basi tuchukue fursa hii nimwombe tena Sheikh Kishki aje amkaribishe mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na punde tu mkuu wa mkoa atakapomaliza tutamwomba asimame hapa hapa ili kuweza kugawa zawadi au nini vyeti vya certificate kwa ajili ya wale ambao tulikuwa nao pamoja.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimnyanyue mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Karibu sana ili uje utoe salamu. Karibu mkuu.
Ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Nurdin Kishki, mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi ya mashindano haya ya kuhifadhi na kusoma Quran, Mheshimiwa Godwin Gondwe, mdogo wangu, mkuu wa wilaya ya Temeke, waheshimiwa sana mashehe wangu na maulama mbalimbali mlioko hapa ndani, wageni waalikwa, wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Kishki, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kutupa wasaa wa kukutana hapa ndani. Lakini pili, niwashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu ambapo ni tukio la iftar na kutoa zawadi au vyeti kwa wadau mbalimbali ambao washiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'an. Hii ni nafasi kubwa kwa sababu tukio hili ni tukio ambalo linaenda sambamba na ibada. Niombe radhi, nimechelewa kidogo kutokana na majukumu ambayo ilibidi niweze kushughulika nayo. Muda ambao nilitakiwa kuwa hapa ndio muda huo huo nilitakiwa kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, na nimempokea na nikamwomba ruhusa kwamba nitakapofika eneo hili basi mimi nije moja kwa moja kwenye shughuli badala ya kuongozana naye mpaka pale atakapofika ambapo alikuwa akielekea. Kwa hiyo naye anawapa salamu. Kuna tukio hili likifanyika hapa katika hoteli hii ya Hayati. Lingine ambalo ningependa nishukuru ni washukuru nyote ambao mlishiriki kwa njia moja au nyingine kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa rehema zake na kuondoa kimbunga cha Jobo. Hatari ile si tu kwamba iliwezesha tuweze kufanya mashindano yetu, lakini pili iliondoa shari katika mji wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu katika ujumla wake. Kwa hiyo vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale ambao walishiriki katika mashindano. Si hali ya kawaida ukaona unapata Kijana ambaye ni hafidh Quran, amehifadhi juzuu 30, lakini at the same time anasoma katika shule zetu hizi ilmu, utasema ilmu dunia, sijui ni mnaita ilmu yani ya secular. Nafahamu uzito wake. Nimesoma kidogo madrasa kwa kiwango ambacho inshallah naifahamu dini, lakini nimesoma vile vile katika elimu hii nyingine. Na ukiwa kijana si jambo la kawaida, sio jambo jepesi. Kubwa tuweze kumwombea kijana wetu, hebu simama. Mwenyezi Mungu akuepushe na shari, akujalie uweze kufika mbali. Kwa sababu sio tu kwamba umeweza kututoa kimasomaso watu wa Dar es Salaam, lakini mimi nawaambia, kaa tu, katika maisha tulionayo haya, mimi nimeanza kusoma madrasa kabla sijaanza hata elimu ya kindergarten. Sio hafidh Qur'an, lakini Qur'an yote naweza kuisoma vizuri tu. Mpaka siku hizi kidogo nasahau kidogo. Na mara nyingi tunaposhiriki katika matukio kama haya, ukaweza kusema aya moja au ukawa na hadithi ukazungumza kidogo, kwa nafasi tulizonazo wengi wanashangaa, wewe una, kwa sababu inadhaniwa waliosoma Qurani huku hawastahili, hawawezi kuwa, si ndio? Ndio. Wanadhani ukisoma dini ukijua Qurani basi huwezi kuwa katika nafasi hizi tulizonazo. Kwa hiyo unapoona unasoma dini vizuri, hasa unaifahamu Qurani vizuri, alafu na Mwenyezi Mungu anakusaidia. Mmesema yule jaji ni mwanasheria, mara nyingi si kitu cha kawaida na watu hawaamini. Unaweza ukasoma Qurani vizuri ukawa mwanasheria au ukawa katika nafasi fulani ukawa daktari, hawaamini hivyo. Tunapopata vijana ambao wamesoma katika maeneo wamejua Qurani vizuri na elimu hii nyingine wanajua vizuri, lazima tuwaunge sana mkono, na ni mfano mzuri kwetu sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa wajibu wetu ni kuwasaidia na tuwaombee sana hawa. Unaposoma Qurani vizuri, hafidh Qurani, unaijua dini ukaijua vizuri, hata kama ukuambiwa tayari ni nadhiri baina yako na Mwenyezi Mungu. Ukipotoka kidogo tu, shari yake ni kubwa kweli. Na hawa waliosoma, kwa mfano kijana mwingine hapa akifanya changamoto tu, anaweza kuwa sio Muislamu, watu wanasema yule mpuuzi kafanya hiki. Anaweza kuwa Muislamu, yule mpuuzi kafanya hiki. Lakini akiwa ni hafidh, watasema tena ni hafidh, inakuwa ndio fimbo ya kumchapia yeye. Kwa hiyo tuwasaidie hawa waweze kwenda vizuri, ni wajibu wetu. Tumewapa jukumu, wanahifadhi Qur'an, tuwasaidie waende vizuri, tusiwaachie peke yao. Hawa nawaambia mimi, hawa kitaalamu tunasema ni quality assurance. Ni kupitia hawa Qur'an itaendelea kubaki katika uhalisia wake. Ndio maana mnasema hapa sakna, hapa shada, hapa kaenda 4 badala ya 6, kaenda, kwa sababu ina hukumu yake namna ya kuisoma. Hata kama mtu akichukua Qur'ani akabadilisha herufi moja, kisra akaweka tofauti, inabadili maana. Sasa hawa ndio wanaotusaidia kuhakikisha Qur'an inabaki kama ilivyo, ni quality assurance. Kwa jukumu waliofanya ni jukumu kubwa. Mimi nilikuwa admire sana, nilifarijika sana. Kwa hiyo tuendelee kwa support. Lakini pili, ni washukuru majaji wetu, mlifanya kazi nzuri. Kazi ya kujaji, mimi mwenyewe niwaeleze ukweli, Wakati Qurani inasomwa, wakati mashindano yanaendelea, alipokuwa akisoma Kabito, machozi alinitoka. Lakini baadaye, kwa sababu mashindano yana vigezo, tulielewa kwamba mashindano kuna vitu vingi ambavyo unaangalia. Kwa hiyo tulielewa. Majaji mlifanya kazi nzuri na kazi kubwa, hasa mnapofanya kazi ya kutenda haki. Naamini mlitenda kadri Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Kwa sababu kwa nini? Mmefanya kupima aliyefanya vizuri katika kusoma Qur'an, na Qur'ani tumeambiwa ndiyo mwongozo wetu, mwongozo uliokamilika. Kwa mlifanya vizuri. Kwa niwapongeze majaji. Niwapongeze Al Hikma Foundation, Sheikh Kishki, nipelekee salamu zangu kwa kaka Sheikh Sharifu. Mnafanya kazi nzuri pamoja na wadau wote, pamoja na mlezi wa taasisi. Sasa hivi tunapofanya mashindano yale, kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an tunaambiwa Qur'an ikiteremka hata kwenye jabali inapata nini? Sasa liko ndani ya vichwa vya, iko ndani ya vichwa vya wale vijana. Lakini kuna wasio Waislamu. Mimi kuna wengine wananiambia lakini pale yule kwa hiyo yule alifanya hivi. Kwa hiyo najua kumbe na wengine wanafanyaje? Wanafuatilia. Na kufuatilia kule kunaweza kukatoa nusra kubwa tu. Sheikh ikiwapendeza tunafanya mashindano ya Qurani ya kuhifadhi, lakini nadhani jitihada nyingine pamoja na kusoma na kuhifadhi, huko mbele tufikirie na mambo haya katika madrasa zetu tafsiri, kwa sababu unakuta sasa hivi mwezi wa Ramadhani tunaangalia TV nani ya Saudi Arabia, ukiangalia Islamic Channel inaeleza pale Kiingereza, na watu wa dini zingine wanasema kumbe tofauti yetu ni ndogo sana, kwa sababu yale yanayosemwa pale tunaona tafsiri yake ni yale yale yaliyo katika vitabu vyetu. Na nawaambia sisi tuna vitabu vinne ambavyo tunaamini sahihi, lakini vile ambavyo vya nyuma vitapingana na Qur'an, tunasema sababu mabadiliko yashafanyika. Hata ahli kitabu na wenyewe baada ya Qur'an na wenyewe mambo yamebadilika. Kwa hiyo inasaidia sana wanapojua kumbe changamoto, na changamoto ni ndogo tu sana, lakini wanasema kumbe hili na kwetu lipo, si ndio? Hili. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda mbele ni vizuri sisi kuweza kufanya kusoma Qur'an, lakini tufanye jitihada vile vile katika yale maeneo mengine tufundishe na tafsiri, tuwe na darsa za tafsiri. Kama hivi unakuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapata kipindi tunakuwa tunasoma tafsiri, hasa zile maeneo ambayo yanaonyesha utofauti ni mdogo, sababu kimsingi maeneo yote chache tu, alifariki, alikufa, alipaishwa. Tunaelewana jamani? Watatu kulu Allahu. Kuna mambo machache tu, sidhani kama kuna mengi sana, lakini tukionyesha kumbe utafsiri utofauti wetu ni mdogo, basi. Kwa hiyo niseme hilo. Mwisho Sheikh Kishki, serikali sasa niongee kwa upande wa serikali. Wakati wote tutawapa support. Mimi kama mwenzenu, mimi kama ndugu yenu, tutawapa support yoyote ile inayohitajika, lakini na serikali inatoa nafasi na sapoti kwa taasisi za dini ili mradi haziendi kinyume na taratibu.
Wito wangu tuliosoma Qurani, Qurani ni mwongozo uliokamilika. Una udaktari ndani yake, una sheria ndani yake, una uvumbuzi, kila kitu kimo mle. Sasa tutumie mwongozo huo kutusaidia sisi Waislamu kuweka mambo yetu sawa na kuondoa dosari kama zipo, sababu Qurani ina majibu yote. Haiwezekani una mwongozo alafu tuwe tofauti. Sasa mwongozo ni moja, tutumie hilo. Baada ya kusema wao Sheikh Kishki, ni washukuru. Mimi kuja hapa ni wajibu wangu. Unajua kuna shehe mmoja alisema kuingia peponi rahisi sana, fanya biashara na Mwenyezi Mungu. Na mimi sinafanya biashara hapa, rahisi sana tu. Wewe umefanya biashara yako, unafadhisha Qurani, umefanya biashara unatufuturisha. Na mimi biashara yangu nimeacha, sema mawili matatu, nazitafuta zile zile baraka. Tufanye biashara, Mwenyezi Mungu ametupa riski yake, tunatumia mali zake kufanya biashara na yeye mwenyewe. Tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Kushindwa kuingia peponi ni kutaka kwetu wenyewe. Baada ya kusema hayo, niwatakie Ramadhani karimu. Sheikh Kishki, tuendelee, Waislamu tuendelee, tupendane, tuombeane dua. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Sasa nimwombe Sheikh Kishki na jopo lake pale waje hapa mbele pamoja na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kugawa vyeti au certificate kwa wale ambao wadau wetu tulikuwa nao pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe kwamba kule uwanja wa Taifa tuligawa tuzo kwa wale ambao walikuwa na sisi kwa njia moja au nyingine, na muda ulikuwa mchache sana. Kuna wengine ambao walikuwa hawajapata vyeti pia. Kwa hiyo leo tutachukua fursa hii kuweza kugawa vyeti. Sasa watapitaje? Anachukua cheti anapita, alafu anaenda. Haya, naomba sasa twende haraka haraka jamani, tukitaja mtu haraka haraka anakuja. Kuna makundi mawili, kundi A ambayo ni habari na kundi B ni asasi za kiraia. Naomba kundi A linawakilishwa na Kishki TV. Hawa wamefanya mchango mkubwa sana. Mwakilishi wa Kishki TV aje hapa kuchukua certificate yake, mwakilishi wa Kishki TV. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Asante sana. Pata picha hapo na mkuu wa mkoa. Asante sana. Huyu ni mwakilishi wa Kishki TV. Ni mwakilishi kutoka The Islamic Foundation. The Islamic Foundation. Islamic Foundation. Islamic Foundation. Naona hawakuweza kuleta mwakilishi. Naam. Naam. Ala, naam, mashallah. Shukran. Shukrani, mzee wetu amejitolea hapa hapa kuwakilisha Islamic Foundation. Anayefuata ni Mahasin TV. Mahasin TV mwakilishi. Ala, wewe mwenyewe mwandishi. Sasa picha haya. Vaa kamera yako baba. Pita, panda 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 juu kidogo. Asante. Shukran sana. Abdallah Chomela huyu Mahasin TV. Haya, okay. Ukishuka. Haya, asante sana. Anayefuata Africa TV Swahili. Africa TV Swahili, Sheikh Muharram Mwaita ndio anakuja kuiwakilisha Africa TV Swahili. Shukran sana. Wakati huo huo Clouds Media ajiandae. Clouds Media ajiandae. Nadhani Clouds Media yuko Shafi Dauda. Asante sana. Wakati huo huo Plus Television, Plus Television naye ajiandae. Plus Television ajiandae. Twende haraka haraka kidogo ili muda twende na muda. Plus Television. Asante sana Bwana Shafi. Haya. Plus Television. Shukran sana. Muungwana TV, Muungwana TV. Muungwana TV.
Wazuie, wazuie, mzuie.
Hebu subiri kidogo.
Washindi watatu wa mwishoni tangaza.
Amewekwa sasa. Okay, hawa kuna watu watatu hapa nabii ni katika wale ambao walishindanishwa. Okay, The Creative Company Limited, Creative. The Creative. Mr. Paul. The Super Tall. Asante sana Paul, mwakilishi wa The Creative. Asante sana. Haya, Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, Bwana Hamisi Kibari. Gazeti la Habari Leo tena hili ni gazeti la serikali. Asante sana ndugu yetu, kaka yetu Hamisi Kibari, mwandishi mkongwe kwa Habari Leo. Asante sana. Shukrani.
Pata kidogo, pitisha. Kwa msifiche kidogo aonekane naye. Ehe, hapa sasa.
Asante sana. Haya, mwakilishi kutoka EFM, EFM Swebe. Swebe. Nadhani yupo EFM. Asante sana. Haya, Shafi Dauda sasa tuzo ya kwake kama ya kwake, maana alipokea ya Clouds Media, sasa anapokea ya kwake Shaffih Dauda. Wakati huo huo Hassan Kazoa ajiandae. Hassan Kazoa ajiandae. Huo waya wekeni vizuri kidogo. Shafi kwake yeye kama yeye. Asante sana. Hassan Kazoa, mzee wa ubwabwa na mzee wa kula kula, aka Mro anajiita mwenyewe.
Huyo ndio kula kula.
Asante sana. Amari Wahi. Amari Wahi aje sasa. Wakati huo Shafi Omar JK Comedian naye ajiandae.
Amani.
Amari Wahi, mashallah tabarakallah. Asante sana. Ndio. JK Comedian.
Shafi Omar.
Shafi Omar almaruf JK Comedian. Asante sana. Shukran. Haji Salum Mboto. Bwana Haji, tulichogundua kwamba wewe ni Yanga kindakindaki. Yanga wa kulialia kabisa. Maneno yako tu yamethibitisha. Asante sana. Haji, kwa kuwa wewe upo hapo, naomba uchukue ya Dude. Najua Dude naye ameitwa bungeni. Kwa hiyo mwakilishe Dude. Chukua tuzo ya Dude, mwakilishe. Wakati huo huo mwakilishe na Mwogo Mchungu, chukua naye tuzo yake. Angalia tu isiye kawa ni idadi ya magoli ya Jumamosi.
Sheikh
Naweza kuwa idadi ya magoli ya Jumamosi Sheikh Kishki haya. Sasa msije mkasoma tena mashindano kabla ya Jumamosi.
Swebe, ya Swebe.
Swebe ya kwako sasa, swebe kama swebe ya kwako wewe sasa, maana ile ulichukua ya EFM. Haya, baada ya hiyo na kutambua hawa sasa inafuata vyeti kwa ajili ya wale asasi binafsi za kiraia ambao nao kwa namna moja au nyingine. GSM, mwakilishi wa GSM, mwakilishi yake yupo eh? Hakuna ha? Mboto watu wanasema eti njoo ongeza idadi ya magoli huko. Wakilishe GSM Mboto. Goli la 4 hilo. Haya.
Smile Dental Clinic. Smile Dental Clinic. Hawa bwana mheshimiwa mgeni rasmi ni wataalamu wa kinywa, meno. Kwa hiyo unaweza pia walitoa ofa kwa washindi wetu. Sijui kama mshindi wetu yule alienda kusafishwa meno. Hawa ni wataalamu wa kinywa hawa, Smile Dental Clinic, nao tulikuwa nao sambamba. Asante sana. Jamii Bora, mwakilishi wa Jamii Bora. Jamii Bora akati huo Flying Bird wajiandae. Jamii Bora. Hawa Jamii Bora, mheshimiwa daktari, ni madaktari, mheshimiwa mgeni rasmi, Jamii Bora ni madaktari ambao wamejitolea kufanya kazi pamoja na sisi pale uwanjani. Siku zile walikuwa madaktari mbalimbali, mbali na madaktari wa serikali, lakini hawa wako si chini ya 200. Flying Bird waje hapa nao. Wakati huo huo Damusa wajiandae.
Gari inayobeba watoto muda wote walitoa
Naam, hawa Flying Bird ni wale ambao gari iliyokuwa ikibeba washiriki muda wote full kiyoyozi kwenda Dar es Salaam Zoo, kwenda wapi, walitoa wao. Takbir! Asante sana, Mungu awajalie inshallah. Damusa, mwakilishi wa Damusa. Damusa ni Dar es Salaam Muslim Student Association. Ni umoja wa wanafunzi wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Tanzil nao ni vijana. Naomba mwakilishi wa Tanzil. Vijana ni wanafunzi nao, lakini wamejitolea nao kwa wingi sana kuwa sambamba na sisi. Fityatul Khair. Haya, Fityatul Khair, vijana hawa Fityatul Khair kutoka Mikwambe huko. Fityatul Khair. Wakati huo huo Tampro wajiandae. Tampro wajiandae. Tampro wako wapi? Sante. Tamsia, Tiamsa, TIA. TIA mwakilishi Yahya uko wapi? Haya, mwakilishi wa TIA. Sante. Ashabu Shura. Ashabu Shura mwakilishi. Ndugu yangu Rajab Bilingi almaarufu Mazinge, Mazinge namba 2 huyu Ashabu Shura. Mwingine ni Yemen Community Members, mwakilishi kutoka Yemen Community Members. Abdallah Albeiti, mashallah tabarakallah, mwakilishi kutoka Yemen Community Members. Haya, nyota njema, nyota njema. Tuingie kwenye tu baada ile ya hapa. Sawa, na mimi ndo wa mwisho sawa.
Sawa, namba moja na namba mbili, namba tatu.
Naam, mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikia hao, sasa kuna watu watatu ambao katika watu wote hawa hii kipengele A ya waandishi walifanya kazi kubwa sana. Watu watatu. Kwanza kabisa ni Muungwana Blog TV ameongoza.
Ameongoza.
Asante sana. Huyu Muungwana Blog TV amepata cheti cha ubalozi. Umetunukiwa ubalozi wa Al Hikma Foundation, mashindano makubwa kabisa. Na ukiwa balozi wa Al Hikma manake wewe hata ukicheza mechi unashinda tu. Asante sana. Wa pili ni Mtanzania Digital. Mtanzania Digital naye anapata cheti cha ubalozi. Mtanzania Digital mwakilishi naye anapata cheti cha ubalozi. Watatu naye ni Global TV. Global TV. Asante sana, hawa nao wamepata cheti cha ubalozi. Global TV hawa bwana wamepata cheti bora sana. Mashallah tabarakallah. Sasa baada ya kumaliza hao, mheshimiwa, najua kuna wengine roho zinawadunda dunda, lakini sasa tutangaze rasmi balozi bora wa mashindano ya 21 mwaka huu. Yeye anapata tuzo yake, si mwingine ni nani? Hamisi Suleiman.
Takbir! Takbir! Naam, huyu kusema kweli ndugu zangu anastahili kupata tuzo hii. Yeye ndio balozi bora, lakini yeye ndo connector wa waandishi wa habari wote ambapo shughuli yetu ikiwa inafanyika. Ni mwakilishi bora kabisa na ni balozi bora kabisa. Yeye ndiyo balozi bora wa mwaka huu, na kila mwaka tutakuwa tunatoa tuzo ya balozi bora. Sheikh Nurdin Kishki, naomba neno lako la mwisho ili tuweze kufunga shughuli yetu.
Kabla hujasema, niwaombe muombeeni Mheshimiwa Rais dua wakati wote, Mungu ampe space.
Naam mkuu. Naam. Naam, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 sana, na niwaahidi kwamba mwakani tutaboresha shukrani hizi na tutaangalia namna gani nzuri zaidi tuweze kufanya kutokana na ukubwa wa shughuli yetu. Wadau mnakuwa wengi sana kiasi ambacho watu wote hatuwezi kuwapa zawadi pale uwanjani. Nyinyi ni mashahidi. Wale tuliowapa uwanjani siku hiyo zawadi zao hatukutaka kuwasumbua leo kuja nao hapa. Leo tumefanya special kwa ajili yenu nyinyi. Naomba nihitimishe kwa mambo makuu mawili. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, watu wote hawa hapo mlangoni nje, vijana wangu wamewawekea zawadi maalum. Kila mtu hapa ataondoka na kilo 5 5 za tende.
Takbir!
Kwa hiyo vijana wangu chini ya Mwalimu Mpili, naomba mujipange kwenye mifuko yenu, pakti 5 sawa sawa na kilo 5 za tende. Ramadhani nakimbia. Na mkuu wetu wa wilaya wa Temeke, tenda ina habari nzito sana. Ukitengenezewa juisi yake ndio unaona Sheikh Masawe na wake wawili. Rafiki yako yule takbiri yuko wapi? Sheikh Abu Hafsa yuko wapi? Kidume yule pale na wake watatu. Ukimuuliza anakuambia juisi ya tende sikosi. Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya ukatengenezee juisi ya tende leo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tutumie fursa hii sasa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki nchi yetu, lakini pia tuombe dua maalum, tumuombee rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu, kiongozi wetu na amiri jeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, kwa baraka zake, kwa rahma zake na mapenzi yake na upendo wake kwa waja wake, ambariki sana mama yetu huyu, amsaidie sana juu ya majukumu makubwa ambayo amebebeshwa, lakini pia abariki harakati zake, amlinde Mwenyezi Mungu na shari zote za binadamu na majini na viumbe mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewaumba yeye. Kila anayemtaka kwa ubaya mama yetu huyu, Mwenyezi Mungu amuongoze. Ikiwa ni sugu haongoki, basi Mwenyezi Mungu ampeperushe. Mwenyezi Mungu abariki nchi yetu, atujalie tuendelee kuwa na amani na utulivu wa hali ya juu, tuwe na mshikamano, tuwe na upendo kama ambavyo leo tumechanganyika Watanzania hapa bila ya kuangalia dini zetu. Basi Mwenyezi Mungu ajalie upendo huu, mshikamano huu na heshima hii iweze kudumu sana. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إنا نسألك الإصلاح في الولد والأمن في البلد. اللهم اجعل تنزانيا بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا أرحم الراحمين ارحمنا جميعا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت بالمقادير وإنك على كل شيء قدير. اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم اجعلنا فيها من المقبولين ولا تجعلنا فيها من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi ndugu zangu, mpaka kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa shughuli yetu.